254.
Kenya, it's about to get kiss. Ni kuelekea uchaguzi mkuu nchini Kenya mwakani, ambapo kuna baadhi ya mambo yamekuwa yakiendelea, na Eric Omondi ameonyesha nia za kumpa push Jimmy Wanjigi ambaye amedai kwamba mfanyabiashara huyo ni sahihi katika uongozi ujao nchini Kenya na anafaa kuwa rais wa awamu ya 5. Siku ya jana alishare video ikimuonesha akiwa anakabidhiwa gari na Jimmy, huku kwenye video hiyo wakiwa wanateta na kuwa ni muda wa kuwafagia wote. Hii ndio imekuwa kama slogan kwa wawili hawa, wakiwashawishi vijana kumwamini kiongozi huyu mtarajiwa na kuwa uongozi ambao umekuwepo kwa muda mrefu madarakani ni wa kuupiga chini sasa. Sasa hii leo Eric Omondi ameshare video hii ikimuonesha akiwa amejichora neno la fagia wote, na kisha kwenye video hii akasikika akisema hivi:
The youths are the strength of this country. The youths are the muscle of this country. The youths are the power of this country. And time has come, tutawafagia wote. Tukisema hii message wanachukua kama joke. But next year 2022 watadiscover when it's too late. Kama wazee wote wameenda home. Kuanzia Kalonzo, Mudavadi, Ruto, Raila, Wetangula, wote tunawafagia. Tunawafagia wote. Time for a fresh start. It's time for fresh faces. Tunawafagia wote.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Ni muda mfupi tumepita tangu Nadia Mukami na Arrow Bwoy watuaminisha kwamba wao ni wapenzi tena, kwa kushare videos kuonesha wakiwa kwenye muonekano wa kimaaba na hata kutoa kazi ya pamoja itoa raha, lakini pia wakionekana wakiwa wanakula bata sehemu mbalimbali ikiwemo Zanzibar na hata Marekani ambako walienda kupiga show. Walituaminisha hivyo kwa muda sasa, lakini hii leo kuna hiki ambacho kimetokea ni sintofahamu juu ya mahusiano yao. Wawili hawa kila mmoja amemunfollow mwenzake kwenye kurasa zao za Instagram, na hii ni baada ya Nadia Mukami kuandika ujumbe huu usemao, kukosea ni kama ajali, lakini kuchepuka na kudanganya sio kosa hata kidogo. Ni maamuzi yako kabisa, acha kujificha kwenye neno kosa wakati ukweli unajulikana. So watu wanadai huenda ikawa ni tension ya kuwa kuna kazi ya pamoja inakuja tena ama la, na tusubiri kuona kama penzi hili la Nadia Mukami na Arrow Bwoy limeingia dosari.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Ni kapo tulivu sana tangu tuwatambue ya kuwa ni mume na mke kama mastaa wa muziki wa muda mrefu kutokea nchini Kenya ni Nameless pamoja na Wahu. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Nameless ameonyesha furaha yake kwa mkewe Wahu Kagwi baada ya wawili hao kutimiza miaka 16 tangu wawe kwenye mahusiano, na aliandika hivi: Msupa, imagine tumefikisha miaka 16 sasa tangu tuanze mahusiano yetu pamoja tangu Septemba 10 mwaka 2005 tulipoanza safari hii. Tunajifunza mengi na tumefanikiwa pakubwa kupitia safari hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu juu yako na watoto pia. Mimi ni bora kwa sababu yenu, Tumi na Kio. Namshukuru Mwenyezi Mungu tena naweza kushare kikubwa, lakini sio moment hii kubwa na wewe. Maisha ni mafupi, tufanye kile tunachokiweza ili tufanikishe kwenye lile ambalo tunalihitaji kwa ajili yetu. Na sinzia nikikuwaza, ukinipa sweet love be deadly. Happy sweet 16 anniversary baby. Hayo ni maneno ya Nameless kwenda kwa mkewe Wahu Kagwi.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Kwa mara ya kwanza msanii wa kike kutoka nchini Kenya Victoria Kimani ameachia wimbo wake wa kwanza mwaka huu 2021 baada ya ukimya takriban wa miezi 11 bila kuachia kazi yote tangu mwaka jana. Atuletee single toyo Say Less. Wimbo huu mpya ameachia leo unaitwa Remedy, ni audio and video, lakini ujue tu producer wa hii kazi anaitwa B-Boy Beats kutoka hapa nchini Tanzania. It's a time now kwa mashabiki wa msanii huyu kula happy na hii kazi mpya ya Victoria Kimani Remedy.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.